Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, nitakapokwenda mimi, nitakapokufa, basi masahaba zangu yatawapata yale ambayo waliahidiwa. Ndio ikaja yale maneno iliyoko katika mukaddima Sahih Muslim kwamba baada ya kuona mambo yamekuwa ni mambo, watu hawaeleweki, masahaba anasema falamma waqa'at alfitan qalu sammu lana rijalakum, si ndio? Fana'khudhu min ahli sunnati wa natruku min ahli albid'ah. Masahaba wakaanza kueleza kwamba kuna ahlu sunna na kuna ahlu bid'ah, sababu kuna watu wanajitia kufahamu almutaalimun, anakwambia haya mambo ya nyinyi kujiita watu wa sunna, kujiita masalafi, mmetoa wapi? Bal sammakum almuslimuna min qabl, si ndio? Nyinyi Allah kataja katika Qur'an na kawaita nyinyi Waislamu. Kwa nini habari za sunna, habari za masalafi mmetoa wapi? Hawa ni masahaba, kawaulize. Tuelewane? Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu arda aliuawa na watu ambao walikuwa wanajiita ni Waislamu, walikuwa wanajiita ni Waislamu. Wakamuua nani? Khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anasoma Qur'ani, tena siku amefunga. Kavamia nyumba yake kamuua, radhiallahu ta'ala anhu. Kwa zile vita ambazo hazikutokea, yale yaliyowakuta wale waliokuwa kabla ya umma huu, si ndio? Ambao walikuwa akiabashiri Mtume sallallahu kwamba yatatokea katika umma huu pia, lakini muda gani? Baada ya kuondoka nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa Ali yakaendelea ila yaumina hadha, mpaka leo. Kwa hiyo kisha akasema wa ashabi amanatun li ummati, na masahaba zangu hawa ndiyo usalama wa umma wangu mimi. Fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun, masahaba watakapoondoka basi umma wangu utakutwa na yale ambayo ulikuwa ukiahidiwa. Ndio hizi zama mwayaona mambo mpaka unashika mdomo, hivi kweli haya afanya Muislamu? Kienda Dar es Salaam kuna kigoma hivi, ngoma za Wazaramu hizo. Ukisikia gari inapita kuna gongwa kule kwenye hiyo gari, usigeuke, iache ipite. Tuelewana? Sasa leo kuna vidume unakuta wako barabarani wanacheza na makanzu yao, tikisa viuno huko, sijui wanafanya mambo ya ajabu, wanasema wako kwenye dini, yani wanachokifanya ni ibada. Huko ndiko tumefikia. Lakini ukisoma dini ya Allah tabarak wa taala, hayo unakuwa unajua kwamba tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishaelezea, kwa unajua ni namna gani uweze kusimama katika mstari ili wasije wakakutoa. Ala kulli hal, miongoni mwa faida za hadithi hii ni namna ni kujua ule ubora wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba pia Mtume kasema hii ni kinga.
Ya umma wangu hii itakapoondoka, basi umma utavamiwa. Umma utafanya nini? Utavamiwa. Ndio haya ambayo tunayaona. Tayib. Thumma qala rawa shaykhan wa ghayruhuma an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu warda qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla Uhud dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Ya mashayikh, kuwatukana masahaba au kuwatia dosari ni kutoka katika dini, ni kutoka katika nini? Kutoka katika dini. Na ndio maana miongoni mwa mambo makubwa ambao watu wanatahadharishwa kwao kwamba msiwasikilize mashia, msiwe pamoja na mashia, wala msikubali bali asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, yuko tayari kula kichinjo cha Mayahudi na Manasara, lakini hayuko tayari kula kichinjo cha Shia. Qabahumullah, kwa sababu wao ni watu wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lailan wa nahara. Ni watu katika itikadi zao kuwatukana masahaba ni jambo muhimu sana katika itikadi zao. Ni watu ambao kuwatukana masahaba ni adhkari kubwa kwao, na ndio maana wanatumia nguvu kubwa sana kueneza ushia wao. Maal asaf ni kwamba kwenye mji wenu huu mashia walishaingia, lakini wale ambao wanaonekana jamii inawaelewa, jamii hawaelewi kuwa watu wa hatari. Tuelewana, mtakuja kusoma muelewe hatari. Hawa mabwana walisarih wakaweka wazi, ama Shia wakaweka wazi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyo sio mtume wao, wala Allah tabarak wa taala huyo sio Allah wa kwao. Nyi wataka lahum dinuhum walana dinu. Kuna watu ukiwaambia mashia ni makafiri wanakasirika, midadi na wapanda, lakini huu ni ujinga, hawaelewi maskini. Wao wamekataa, sisi hatumfuati Muhammadi wala hatumfuati mtu, hatuko nyuma ya Mungu mnayemwabudu, Allah mnayemwabudu nyinyi. Kwa nini bana mko na sisi? Kwa sababu eti, kwa sababu Muhammad huyu khalifa aliyekuja baada yake, yani khalifa wake ni Abu Bakar Siddiq. Kwa wakamkataa mtume eti kwa sababu ya Abu Bakar Siddiq ndiyo khalifa wake radiyallahu ta'ala. Tufahamiana? Mwambia watu njoni msome. Kuta na burudana, anaburuzana na jikafiri lijishia usiku na mchana, ndiyo sahiba wake, ndio mtu wake wa ndani. Allahu musta'an. Kuyasikilizeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema kwamba la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi. Na Allah anasemaje? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale aliyokukatazeni mtume acheni. Miongoni mwa yale aliyotukataza anasema msiwatukane masahaba zangu. Mashia wakawatengenezea mbinu. Masahaba sawa. Wakaielezea jamii kupitia vitabu vyao kuwa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam hakuna sahaba aliyebaki katika Uislamu isipokuwa watu watatu.
Isipokuwa watu wangapi? Yani wao na hao watu watatu waliwatoa kwa sababu ya taasub. Kina Salman al-Farisi ambao ametokea huko Irani, ndio Irani ya leo. Kina Miqdad al-Aswad, watu watatu. Bali kuna mambo ya watu wa batili ya batili, kuna maeneo mengine wanasarih kuwa wote walikufa wote. Abubakar na Umar kwao wanaona ni masanamu, na wanajikurubisha kwa Mola wao kwa kuwalaani Abubakar na Umar radhiallahu ta'ala anhuma wa arda. Ubaya wa hawa watu ni mkubwa. Fala tusahibuhum, usije ukasuhubiana na mshia hata kama atakupatia dunia nzima, huyo anakuua. Sababu katika mambo yao, katika itikadi zao ni kumuua mtu wa sunna. Vitabu vyao ndio vyaeleza hivyo. Tena alivyoulizwa Khomeini kwamba kuhusiana na swala ile la kuwa, akaambia mkiona mnaweza mkashtukiwa baada ya kumnyonga, msukumizieni ukuta ili ionekane ameuawa na nini, ukuta ndio umemuua. Kama mtaona kuna shida, mzamisheni kwenye maji. Watu unampa mtu kama huyu katika uongozi wako, yani unapanga nyadhifa za kuwahudumia Waislamu, unaweka jitu la hivi, maana wewe utakuwa katika viongozi, wasimamizi wa kitu fulani. Lakini mlitaka iweje? Hizo ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilm fadallu wa adallu. Kwa anasema Mtume, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Falau anna ahadakum, lau mmoja wenu miongoni mwenu, anfaqa mithla uhudin dhahaba, angeliutoa mlima mfano wa mlima wa Uhud umejaa dhahabu. Mtume anasemaje? Ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, asingefikia kibaba kimoja alichokitoa sahaba yoyote radhiallahu ta'ala anhum wa arda, au nusu yake, au nusu. Yani wewe ukaichukua Kilimanjaro ikawa ni dhahabu tupu, ukazitoa fi sabilillah. Mtume anasema hauwezi ukafikia ujira wa sahaba, ujira wa sahaba aliyetoa kibaba kimoja au nusu yake. Tufahamiana? Hii zote anaelezea Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kuhusiana na fadla na ubora na umuhimu wa watu hawa. Tufahamiana ikhwata. Qala wa fi hadithi alfirqati an-najiya, nimekuja katika hadithi inayoelezea kundi ambalo litakuwa ni lenye kusalimika mbele ya Allah tabarak wa taala siku ya Kiyama. Na tumuombe Allah mtukufu atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao watakuwa ni wenye kushikamana na kundi hili ila al-mamat, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Anasema wasataftariqu ummati ala 73 milla, na watatofautiana umma wangu katika makundi 73, katika makundi 73, kulluha fi nnari illa wahida, wote watakuwa ni wa motoni, wote wataingia motoni. Yani makundi yote 73 yamehukumiwa kuwa yatakuwa motoni. Faqila ya Rasulullah, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man wahida, ni lipi kundi hilo moja ambalo litakuwa ni lenye kusalimika? Qala, akasema Ma ana alayhi al-yawm wa ashabi, ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Kundi hilo ni lile kundi ambalo litakuwa ni lenye kushikamana na yale ambayo nimeshikamana nayo mimi na masahaba zangu radiyallahu anhu. Qala wa fi musannaf ibn Abi Shayba an Wathilata ibn al-Asqa' radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tazaluna bikhair ma dama fikum man ra'ani, la tazaluna bikhair ma dama fikum man ra'ani wa sahabani, wallahi la tazaluna bikhair ma dama fikum man ra'a man ra'ani wa sahaba man sahabani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazaluna bikhair, nyinyi bado mnaendelea kuwa katika kheri, hamtoacha kuendelea kuwa katika kheri muda ambao ndani yenu kuna yule ambaye ameniona mimi na akasuhubiana na mimi. Hapa anakusudia ashabuhu ridwanullahi alayhim ajma'in. Kisha akaapa anasema, wallahi, naapa mimi kwa Allah, la tazaluna bikhairi, hamtoacha kuendelea kuwa katika kheri, maadama fikum, muda ambao ndani yenu nyinyi maraan, kuna aliyemuona yule aliyeniona mimi, wasahaba man sahabani, na akasuhubiana na yule aliyesuhubiana na mimi. Tufahamiane kwa hapo. Kaelezea ubora wa masahaba Mtume wa masahaba zake, kadhalika kaelezea ubora wa attabi'una. Hadithu al-Irbad ibn Sariya radiyallahu ta'ala anhu arda anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, anasema kwamba hakika mtume wa Allah, mjumbe wa Allah asema, usikum bitaqwallah. At-taqwa amru muhimu ya mashayikh. Ucha Mungu ndiyo kitu muhimu sana na ndiyo maandalizi makubwa ambayo Muislamu anatakiwa ayaandae ili afike nayo kwa Allah tabaraka wa taala. Fa inna khayra zadi at-taqwa, kwani maandalizi yaliyokuwa mazuri ambayo hayatokutesa wala hayatokutelekeza ni maandalizi ya uchamungu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa na masahaba zake baada ya kuwa aliwapa mawaidha makali, mawaidha ambayo yalizikonga nyoyo za masahaba, kama anavyoelezea Irbad kwamba dharafat minha aluyun wa wajilat minha alqulub, si ndio? Faqala ausina, alitupatia mawaidha hayo, mawaidha ambayo nyoyo zenyewe zilitikisika kwa namna ambavyo mawaidha yale yalizikonga nyoyo na macho yakabubujika machozi, mpaka tukasema kaannaha mau'idhatun muwaddi'in faausina, kana kwamba haya ni mawaidha ya mwenye kuaga haya, kana kwamba hatutorudia kuonana na huyu mtu, basi mtu usie upatie na saa zako za mwisho. Mtume akasema usikum bitaqwallah, usikum bitaqwallah, tunakuhusieni nasema nakuhusieni kuna swala la kumcha Allah, was-sam'i wat-ta'a, na kuwa wasikivu na kuwa watiifu liwulati umur, kwa wale ambao Allah amewatawalisha juu yenu nyinyi. Tuelewana hapa? Unaposema taa, mahizbi kukuelewa mpaka useme kwamba hapa ni kumsikiliza na kumtii amiri wa kipoti hicho. Tofauti na hapo hawezi wakakuelewa kwamba amesema rais fanye hivi, alafu mkuu wa kipoti chao naye akasema fanye hivi, alafu uambie kwamba hapa tunawajibika kumsikiliza rais wetu mpendwa, Allah muhifadhi. Hawakuelewi, hawakuelewi. Qala wa in abdun habashiyyun, hata kama aliyetawalishwa juu yenu nyinyi atakuwa ni mja tena mweusi, yani mtumwa mweusi. Hawa wanaoambiwa ni kabila tukufu miongoni mwa makabila ya Kiarabu, ni Makuraishi. Wamezoea kuwaona hao weusi ni watumwa wanawatumikia. Leo uambie kwamba hata kama watatawalishwa juu yao wao na mtumwa mweusi, wakubali kusikia maamrisho yake na mtii katika maamrisho yake, kwa uzito wa kuchunga amani. Tuelewana? Ziko hadithi zinazozungumzia mambo ya ulatul umur, hadithi ambazo zinachambua. Qala fa innahu man ya'ish minkum yara ikhtilafan kathira, hakika atakayeishi miongoni mwenu nyinyi muda mrefu ataona tofauti nyingi. Wa iyyakum wa muhdathatul umur fa innaha dalalatun faman adraka dhalika minkum fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin addu 'alayha bin nawajidh. Anasema kwamba fa innahu, hakika hali ilivyo, man ya'ish minkum, atakayeishi muda mrefu miongoni mwenu nyinyi, yara ikhtilafan kathira, ataona mambo tofauti tofauti, ataona tofauti zilizokuwa nyingi. Kisha Mtume anawakemea, anawaonya, anawaambia iyyakum wa muhdathati al-umur, ole wenu, ole wenu, kaeni mbali na mambo yenye kuzushwa, kaeni mbali na mambo yenye kuzushwa. Fa innaha dalala, kwani haya yaliyozushwa hakika ni upotevu. Faman adraka dhalika, atakayediliki mambo hayo minkum, miongoni mwenu, fa alaykum bisunnati, basi anawajibika kulazimiana na sunna zangu mimi, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, na sunna za makhalifa wangu waongofu. Tena anasema addu alaiha bin nawajid, mzikamatilie hizo sunna kwa meno yenu ya magego. Hii ni kinaya ya kwamba mshikamane kweli kweli na sunna hizo, kisikudanganyeni kitu, kisikulaghaini kitu, mkaziacha hizi sunna, kwani huu ndio usalama wenu. Kisha anasema qala muwajjihan ad-dilalata anna qawlahu, maelekezo ya dalili ni kwamba kauli ya Mtume alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa, anasema ta'ala, anakusudia ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, anakusudia sunna zake ni yale aliyoshikamana nayo yeye na masahaba zake. Qala lima yaati, kwa haya yafuatayo. Awala anasema wala yufidu hadha alqawl, wala haifidishi kauli hii anna lilkhulafai ar-rashidina sunnatan tuttaba'u duna sunnati rasulillah, isikuchukulie wewe kuona Atfu hiyo hiyo wao ukahisi kuwa hapa Mtume anakusudia kwamba wataanzisha mambo makhalifa, mambo ambayo hakuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba sunna ngeni ambazo hazijui Mtume sallallahu alaihi wasallam abadan. Ndio maana anasema wala yufidu hadha alqawl, na wala haifidishi kauli hii anna lilkhulafai, kwamba wana makhalifa wake waongofu sunnatun tuttaba'u, kwamba sunna ambazo ni zenye kufuatwa, yani mienendo au mfumo ambao ni wenye kufuatwa, duna sunnati rasulillah, pasina mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala bal innahum, bali wao hao makhalifa ittaba'u sunnatahu, walizifuata sunna za Mtume. Walmuradu bi sunnati alkhulafai arrashidina, na makusudio ya Mtume kusema sunna za makhalifa waongofu. Qala tariqatuhum almuwafiqatu li tariqatihi sallallahu alaihi wasallam, ni njia zao, yani ni mapito ya masahaba ambayo mapito hayo yanawafikiana na mapito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanawafikiana na mapito ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa amma sunnatu al-khulafa ar-rashidin, anasema Sheikh al-Islam, na ama kuhusiana na sunna za makhalifa hao, fa innama sannuhu biamrihi, anasema fa innama, hakika hali ilivyo, waliziweka au waliweka mfumo huo kwa amri ya nani? Kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fahuwa fi sunnatihi, basi hicho walichokiweka, hicho ambacho unaona wewe kiliwekwa ni katika sunna za Mtume. Wala yakunu fi dini, na wala haiwezekani kwamba ikapatikana katika dini wajiban wowote, kikapatikana katika dini kitu ambacho ni cha lazima, illa ma aujabahu, isipokuwa kile ambacho amekiwajibisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala haraman, na wala katika dini haliwezi patikana jambo ambalo ni la haramu, illa ma haramahu, isipokuwa lile ambalo ameharamisha yeye. Wala mustahabban illa ma istahabbahu, wala jambo ambalo ni mustahabba lafaa kufanywa isipokuwa lile ambalo ameelekeza maelekezo kwa lafaa. Mmeelewa pointi yake ya mashayikh? Mumeielewa pointi yake? Hapa anachokikanusha ni kwamba tusitoke na ufahamu kwamba masahaba au makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yako mambo ambayo walianzisha asili hayapo katika dini. Fahimtu? Mmeelewa kwamba asili hiki kitu kilichoanzishwa hakipo katika dini? La. Ukitoka na ufahamu huu katika hii hadithi, umetoka na ufahamu ambao si wa sawa. Kwa nini? Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Intaha, ma fi ziyada wala fi nuqs. Dini imeka, yani Mtume aliacha dini imekamilika. Ndio maana anasema nani Malik ibn Anas radiyallahu rahimahullahu ta'ala anasemaje? Anasema fama lam yakun yawma idhin dinan lam yakun al-yawma din, kile ambacho hakikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni dini hakiwezi kikawa leo kuwa ni dini, hakiwezi ikawa kuwa ni nini? Ni dini. Qala al-Fulani rahimahullah, wa innama yuqal, na kwamba hakika inasemwa sunnatu nabii, nasema kwamba sunna ya Mtume wa Abi Bakr, au yasema na sunna ya Abu Bakar wa Umar, na sunna ya Umar radhiallahu anhum, liyulama, ili liweze kufahamika, anna nabiyya, kwamba hakika Mtume mata, alikufa, wa huwa alaiha, na yeye alikufa aliyakuwa yuko katika sunna hiyo, ameshikamana na hicho.
Ambacho kimeitwa kuwa ni sunna ya nani? Sunna ya Mtume, sunna ya Abubakar, sunna ya Umar, si ndio? Wa ala hadha, anasema na juu ya hili, yambaghi, inatakikana an yuhmala hadithu alaykum bisunna, ibebwe au ifahamike sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafa, kwamba inatakiwa ufahamu huu ndiyo ubebwe, ndiyo ufahamike kwenye haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala yabqa fihi ishkalun fil atfi, haitobaki ndani ya hadithi hiyo mushkila wowote, ni tatizo lolote, fil atfi, al-atf katika kuunganisha pale aliposema alaykum bisunnati wa, hii ni wau la atfi. Kwa anasema kupitia wau hii ya kuunganisha halitobaki tatizo lolote. Falaysa lilkhulafai sunnatun tuttaba'u, hawana makhalifa sunna za kufuatwa, illa ma kana alayhi rasul, isipokuwa yale ambayo alikuwa ameshikamana nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Hazm rahimahullah, inna al-amra biittiba'i al-khulafa'i ar-rashidin, hakika amri iliyotolewa na Mtume ya kuwafuata makhalifa waongofu, la yakhlu min ahadi wajhain, haiepukani na moja katika sura mbili. Imma an yakuna alayhi salatu wassalam abaha an yastannu sunana ghaira sunnatihi, wa hadha la yaquluhu almuslim. Anasema imma sura ya kwanza, naelewa eh? Anasema innal amra biittiba'i al-khulafa'i ar-rashidin, hakika amri iliyotolewa na Mtume ya kutuamrisha sisi tuwafuate makhalifa wake wanne, la yakhlu, amri hiyo haiepukani haiepuki moja katika sura mbili. Sura ya kwanza, imma an yakuna alayhi salatu wassalam, ima iwe Mtume sallallahu alaihi wasallam abaha, amewahalalishia masahaba au makhalifa au makhalifa zake wanne, an yusannu sunana, kwamba waanzishe mwenendo ghaira sunnati, mwenendo ambao si mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasemaje? Wa hadha la yaquluhu muslimun, maneno haya kwamba Mtume aliwaamrisha makhalifa waanzishe katika dini vitu ambavyo hakuwa navyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema haya hawezi akasema Muislamu. Thania qala wa imma an yakuna biittiba'ihim fi iqtida'ihim, imma iwe amri ya kuwafuata wao ni katika kuiga kwao bisunnati, yani amri ya sisi kuwafuata hao makhalifa iwe ni katika wao kuziiga sunna za nani? Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema fakadha naqul, hivyo ndivyo tusema sisi, laysa yahtamilu hadha alhadith wajhan ghaira hadha, yani hakuna namna nyingine. Anasema laysa yahtamilu, hakuna namna nyingine ya kuweza kubeba hadithi hii katika sura isiyokuwa sura hii au asli. Yani kwa maana tunabaki na sura moja kwamba sisi tunawafuata makhalifa katika yale ambayo makhalifa walimuiga nani? Walimuiga Mtume kwayo. Tumeelewana? Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam wa a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Insha Allah ta'ala fi al-usbu' al-ati tutaingia katika baadhi mumayizatihim,